Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo tutamsikiliza tena ndugu yetu Abdallah Humeid maarufu Dilele atakayoyazungumza. Kuna vioja leo atavizungumza, kisha tutazungumza baada yake. Tumsikilizeni.
Mimi sijakwambia maulidi yafaa. Wewe umeshindwa kuvumilia kukuambia maulidi yana khilafu. Hapana bana, yana khilafu ni bid'a.
الشيخ ابن باز، الشيخ الألباني، الشيخ ابن عثيمين، صالح اللحيدان au هيئة كبار العلماء. Ushaona yoyote aliyesema kuwa haya masala na khilaf? Wote wamekwenda kuwa ni bid'a dalala, ni upotofu. Hawakujali wale wanaovyuoni wawili au watatu pale katikati walio na khilaf shadh, haikuangaliwa kwa sababu imekuja baada ya ijma'. Sijui muelewe vizuri haya maneno ya kielimu, atakayeelewe pia huu bwana. Khilaf haizingatiwi baada ya ijma'. Kwa hiyo husitetee huku kwa sababu ya kuleta nini? Kutaka kuleta maulidi kuwa ina ikhtilaf baina ulama.
Naam, nafikiri sote tumesikia Abdallah Humeid anamjibu Sheikh Yusuf Abdi. Sheikh Yusuf Abdi asema kwamba maulidi ni masala wanavyuoni wametofautiana, wako waliosema yafaa na wako waliosema haifai, lakini Abdallah Humeid akasema la, hakuna khilaf, ijma'ul ulama wamekubaliana kwamba maulidi haifai. Haya maneno Abdallah Humeid ni urongo. Umetuletea fatwa kusema kwamba Bin Bazi, Uthaymeen, Albani, Salih al-Luhaidan na Hayat Kibari Ulama al-Wahabia, yani umetuletea fatwa za wanavyuoni wa Kiwahabi waliopinga, kisha ukatuambia ni ijma. Hatutaki ijma ya Kiwahabi Sheikh, tuletee ijma ya Ahli Sunna wal Jamaa. Haya maulidi hayakuanza jana wala leo. Sheikh bin Bazi na Albani wamefariki mwaka 1999, juzi. Sheikh Ibn Uthaymeen 2001, juzi juzi kabisa. Salih al-Luhaidan 2022. Sasa mbona wataka kudanganya watu? Siku zote nyinyi si mwasema kwamba sisi tuwafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia masahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in. Huna fatwa za masahaba, huna fatwa za tabi'in, huna fatwa za tabi'i tabi'in. Tuletee fatwa za wanavyuoni ambao kwamba walikuweko wakati maulidi yakianzishwa. Tunataka fatwa zao. Nenda katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir, mujalladi wa 7 ukurasa 216, kamsome Al-Malikul Mudhaffar, uangalie Ibn Kathir amesema nini kuhusiana na huyu aliyeanzisha maulidi. Je, kuna kauli yoyote aliyomsifu kwamba ni mtu wa bid'a? Msikilize Ibn Kathir anasema nini katika Albidaya wa Nihaya. Anasema wakana ya'malu al-maulida sharifa, alikuwa akifanya maulidi matukufu fi Rabi'il Awwali, katika mwezi mtukufu wa Rabi'il Awwal, wayahtafilu bihi ihtifalan haila, tena akifanya hafla kubwa sana ya hii maulidi. Wakana ma'a dhalika shahman shuja'an batalan aqilan aliman adilan rahimahullahu ta'ala. Asema pamoja na yote anafanya maulidi kubwa isiyokuwa na mfano, lakini alikuwa ni mtu shujaa, ni mtu ambaye kwamba ana akili, ni mtu msomi mwanachuoni, ni mtu mwadilifu. Abdallah Humeid, huwezi kuona hapa Ibn Kathir asema alianzisha maulidi kana mubtadi'an, alikuwa ni mtu wa bid'a. Rudi katika Albidaya wa Nihaya mujallad wa 7 ukurasa 216. Abdallah Humeid, rudi tena katika kitabu kinachoitwa Siyar A'lamin Nubala cha Al-Imam Adh-Dhahabi, Al-Hafidh Adh-Dhahabi, kitabu Siyar A'lamin Nubala hichi. Rudi katika mujallad wa 13 ukurasa 179, wakati anamuelezea Al-Malikul Mudhaffar, yule yule alielezea na Ibn Kathir, na huku Al-Hafidh Adh-Dhahabi pia anamuelezea Al-Hafidh Adh-Dhahabi katika nambari 5906, yani alivyofika tarjama ya sahibu Irbil kwa nambari 5906, Al-Imamu Dhahabi wakati anamuelezea Al-Malikul Mudhaffar huyu sahibu Irbil asema wa amma ihtifaluhu bil maulid, ama kufurahikia kwake maulidi, kufanya kwake maulidi, fayaksuru ta'biru anhu, huwezi kuielezea namna maulidi ilivyokuwa ni kubwa, ikahudhuriwa na wanavyuoni wakubwa, na hakuna hata mmoja wakati ikifanywa maulidi pale wanavyuoni wamehudhuria aliyeinuka akasema haifai maulidi. Abdallah Humeid, naomba utuletee fatwa ya Ibn Kathir katika Albidaya wa Nihaya kuhusu maulid, utuletee fatwa ya Al-Imamu Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala, kisha vile vile na kunasihi rudi katika kitabu kinachoitwa Misbahu Zujaja ala Sunan Ibn Majah cha Al-Hafidh Suyuti.
Imam Suyuti wakati anasherehesha Sunan Ibn Majah katika mujallad wa kwanza ukurasa wa 36, wakati anaeleza ile hadithi kullu bid'atin dalala, akataja baadhi ya fatwa ya mwanachuoni aliyepinga maulidi. Alhafidhu Suyuti akapinga fatwa hii, akasema fatwa hiyo haikubaliki kupinga maulidi, lazima tuibainishe kielimu, na akaelezea kielimu. Rudi katika kitabu kinachoitwa Misbahu Zujaja ala Sunan Ibn Majah, mujallad wa kwanza ukurasa wa 36, utayaona haya. Vile vile Abdallah Humeid, rudi katika kitabu kinachoitwa Al-Mawridul Hani fil Maulidi Sani, kitabu cha Al-Hafidh Zainuddin Al-Iraqi aliyefariki mwaka 806. Wacha kutuletea wanavyoni wa juzi 2001, 1999, 2022. Tuletee ulama wa nyuma walioyaona maulidi yakianzishwa, utupe fatwa zao, usituletee fatwa za maajabu. Abdallah Humeid, tuletee fatwa. Huyu ni mwanachuoni alifariki mwaka 806, moja katika vigogo wa hadithi, ulama wa hadithi. Hao wote tuliowataja ni ulama hadithi, eh? Ibn Kathir ni al-Hafidh, Al-Imamu Dhahabi ni al-Hafidh, Al-Imamu Suyuti ni al-Hafidh, Zainuddin al-Iraqi al-Hafidh. Hawa wote ni wanavyoni wa hadithi. Hizo hadithi unazozitegemea, kullu bid'atin dalala, man ahdatha fi amrina, wote wazijua na wamezisherehesha na waelewa vizuri sana. Tuletee fatwa zao Abdallah Humeidi. Hawa wanavyoni waliotangulia salafu salih hawa, tuletee fatwa zao tuzione. Usidai kwamba ni masala ijmaia, ulama wamekubaliana. Ulama gani waliokubaliana, Sheikh? Maneno yako wazi ndani ya vitabu. Usidanganye umma Abdallah Humeid, unabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Abdallah Humeid, rudi katika kitabu cha Al-Hafidh As-Suyuti kinachoitwa Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi, ameelezea masala mengi sana yanayofungamana na maulidi. Kwa hiyo ukisema ni masala wanavyoni wote wamekataa, uongo. Hawa nilokuletea wote wamekubali, wote hawa, na ni wanavyoni wakubwa wa hadithi wanaotegemewa. Abdallah Humeidi vile vile rudi katika kitabu kinachoitwa Al-Maulidu Nabawiyu Sharif cha nani? Ibn Hajar al-Haytami, wanavyoni wa hadithi hawa. Hata huyu naye ni Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Haytami. Rudi katika kitabu chake utayaona haya. Abdallah Humeidi, rudi vile vile katika kitabu kinachoitwa Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'i wal Hawadithi. Al-Ba'ithu ala Inkari al-Bid'i wal Hawadithi. Huyu ni mwalimu wa Al-Imamu Nawawi anaitwa Abu Shama. Al-Imamu Nawawi yule mwenye Riyadhus Salihin, mwenye Arba'ina Nawawiya, mwenye Al-Adhkar, mwenye Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Mwalimu wake huyu ni mmoja katika wanaojuzisha maulidi na wakaeleza kwamba maulidi yanafaa, hayana shaka yoyote. Rudi katika vitabu hivi vile vile, na kuna sihi cha mwisho, rudi katika kitabu hichi cha wanavyoni wetu sasa wa kileo, Hukmu lihtifali bilmaulidi nabawiyi baina almujizina walmani'in, baina wale wanaojuzisha na wanaopinga, kitabu cha Doktor Al-Allama Abdul Fattah Qudaish Al-Yafi'i Al-Yamani. Huyu ni muasir, tuko naye zama zetu, kigogo. Amekusanya, amekurahisishia dalili za wanaopinga, dalili zao ni hizi na hizi na hizi, wanaosapoti dalili zao ni hizi na hizi. Kwa hiyo Abdallah Humeidi, rudi katika hizi vitabu. Kwa hiyo kauli yako kusema kwamba ijma'ul ulama, wanavyoni wamekubaliana maulidi hayafai, sema ijma'u ulama alwahabia, usiseme ijma'u ulama kisha ukadanganya watu. Hawa wote nilokutajia ni baadhi, kuna zaidi ya wanavyoni 100 wanaotegemewa wa ahlu sunna wal jamaa, tena mahufadh, wanavyoni wakubwa wa hadithi wanaotegemewa, walioyakubali na wakatunga na vitabu. Ukitaka hayo Abdallah Humeid, nitakuletea mmoja baada mmoja na nikusomee na fatwa zake. Kwa hiyo usidanganye watu kuambia kwamba ijma'ul ulama, hakuna ikhtilafu. Sheikh Yusuf Abdi aliyasoma haya na akajua vizuri sana kuna ikhtilafu. Wako waliokubali na wako waliokataa. Waliokubali ni wengi zaidi na ni wasomi zaidi kuliko waliokataa. Ukiwa utakanusha hilo, nitakuja kukunukulia wanavyoni wote waliokubali tangu maulidi yaanze mpaka zama zetu hizi, nitakunukulia mmoja baada mwingine, alafu wewe sasa niletee na wako tangu maulidi yaanze mpaka zama hizi, tukuone idadi ya wanavyoni waliopinga ni wangapi, tukuletee wetu waliokubali, wanavyoni wategemewa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wewe tuletee wako wa Kiwahabi, Wanaojulikana kwamba kila kitu kwao hakifai. Sisi tutakuletea wanavyoni wanaotegemewa, vigogo vya elimu, wanavyoni wa hadithi wanaotegemewa, kina Ibn Hajar al-Asqalani, kina al-Hafidh as-Suyuti, al-Hafidh as-Sakhawi, al-Hafidh al-Iraqi, wengi katika wanavyoni. Tuna listi nzima Sheikh, na vitabu vyao pia tunavyo, ukitaka tutakuletea. Kwa Abdallah Humeidi, usidanganye watu kwamba ni masala wanavyoni wote wamekubaliana, uongo. Rudi katika vitabu nilokutajia. Kama kweli Abdallah Humeidi watafuta ilmu na wataka haki, rudi katika vitabu nilokutajia. Mlete Ibn Kathiri katika Albidaya wa Nihaya, mlete Alhafidhu Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala, mlete Alhafidhu Suyuti katika Misbahu Zujaja, uonyeshe watu kwamba bana, haya aliyosema huyu ni uongo, vitabu hivi hapa. Kwa hiyo Abdallah Humeid, masala kudanganya watu kusema kwamba masala hakuna ikhtilafu, uongo. Hawa wanavyoni nilokuletea, kama kweli wasema hayana khilafu, tusomee kauli zao hawa, alafu useme mimi nakuja kunukuu maneno si kweli. Ulete fatwa zao hawa wanavyoni, tuone ni kweli yana khilafu ama hayana, na ipi kauli yenye nguvu kati ya waliosema yafaa ama haifai. Abdallah Humeid, kabla hujazungumza, kabla hujadanganya watu, rudi vitabuni uhakikishe, ndugu yangu. Hii ni nasaha nakupa ndugu yangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.